Nilienda mbio mpaka kwenye ile gari yenye ilimgonga mzee Moi. After kuona ile gari, tulizuia mimi na bodaboda wengine watatu. Tukamwambia tafadhali, hatutaki maneno mengi hapa kwa sasa, mchukue Moi tumpeleke hospitali. Dereva akasema ni sawa. Mimi nikarudi mahali Moi amegongwa, watatu, nikaacha wale bodaboda watatu pale na yule dereva ili asiende. Baadaye mimi kwenda kule kwa mzee Moi niwaambie jamaa tumbebe tumpeleke. Kumbe wale bodaboda waliongea na yule dereva, wakaombea dereva, utakaa sana mpaka wewe urudi kule nyuma mpaka umbebe, itakuwa ni story kuu.
Ah, kwetu hapa kwenda.
Tupatie pesa tumbebe mzee Moi na pikipiki fasta tumwaishe hospitali. Si alikuwa ni maneno mazuri? Baadaye wale boda walipopewa pesa, baadaye wale boda waliopewa pesa kidogo kidogo kidogo.
Tumeweza kupata shilingi 19,460. Wale wenye wameshiriki, Mungu awabariki. Wale wenye hawakushiriki kwa sababu ya hali ngumu, Mungu pia awawezeshe. Naomba utulie kimya DJ ili nimalize kwa maombi, ndio turuhusu vipindi vingine kuendelea. Asante Mungu ishie milele. Angalia, tumekualika tangia mwanzo wa kipindi hichi na tumefika tamati kwa hali ya usawa. Acha sifa na utukufu tukuregeshee wewe. Endelea kuwa mfaraja wetu, endelea kulinda wale wote ambao wamekongamana hapa ni kwa ajili ya mstahiki wetu Mzee Moi, ili tutakapofika masaa ya kesho adhuhuri kwa stara yake kwa usalama. Sifa na utukufu tutakuregeshea wewe, maana unastahili. Tumeomba hayo tukijua utatenda, maana kutenda na kutimiza ni ahadi yako. Kwa jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amen. Bwana, tukule wira tukisema.